Mimi nataka kuambia nyinyi hapa, walioko hapa kuna wale ambao kwamba ni wapita na kuna wale ambao kwamba ni wachuuzi. Vijana nisikieni tafadhali, asante. Sikieni niwaambie, kwa sababu hapa kuna sumu ilikuja ikawekwa, na dawa ya sumu ni maziwa. Wekeni sumu, lakini sisi tunawaambia matiti ya mama zetu hayajaweza kukauka maziwa, tutaiua hiyo sumu yenu. Walikuja hapa na wakaleta lugha ya ukabila. Hapa hapa walileta lugha ya ukabila. Na wakumbusha kwa wale ambao kwamba umri unawakubali, hapa kulikuwa na kaya bombo, makabila yakawa hayaundani katika hii Likoni. Mahoteli yetu yaliyoko Shelly Beach mpaka leo hayajaweza kufufuka kwa sababu ya vita vya ukabila ambavyo kwamba vililetwa katika hii Mombasa. Wengine ambao hawajui uchungu wa huu mji, hawajui uchungu wa hii Mombasa, wanaleta lugha ya ukabila. Hapa kuna wale ambao kwamba ni wachuuzi, wachuuzi wa kila kabila ambao kwamba walioko hapa. Mimi kama gavana wenu na kama Mishi mbunge wenu na ma MCA wenu, tumewahifadhi mieka nenda mieka rudi. Leo hii nisikieni tafadhalini, shangwe baadaye, nisikieni ni mwage maziwa ili iweze kuua ile sumu. Leo hii mnamuita William Samoei Ruto ni mbaya. Ubaya wake ni kwa sababu anataka kuleta kivukio bora hapa, anataka kuwajengea wachuuzi wote pahali bora, anataka watu waweze kupita katika hii feri wakiwa wameweza kuhifadhi. Huo ndio ubaya wa William Samoei Ruto. Alipokuwa anapeleka maendeleo kwenu, mlikuwa mnamshangilia Ruto. Wakati analeta huku kwetu, kwa vile sisi sio mashareholder, leo hii mnamuita kuwa ni mbaya. Hatukuungana na William Samoei Ruto kwa sababu ya mdomo ama kwa sababu ya vyeo. Tuliungana na William Samoei Ruto. Hii leo KPA inajenga hapa, ikimaliza kujenga hapa watu wetu wawe na hifadhi. Sio kila siku tumezaliwa kuwa katika vibanda ambavyo kwamba havieleweki.